Kiukweli kwamba bado kazi inaenda chini sana, kwa sababu kwanza wameshindwa kuongeza watu. Wameshindwa kuongeza watu, unakuta wafanyakazi na wafanya kazi ni wachache mno. Unaona? Kwa unajikuta kwamba unafanya kazi ambayo iko chini ya uwezo wako, yani iko juu ya uwezo wako. Kwa hiyo unajikuta unafanya kazi maana umechoka. Wapo ukiingia kumwambia bosi ongeza watu, anakuambia bosi ofisini kule wana nani. Kwa hiyo kwa kweli kuna matatizo yaliyo mengi hapa, kama jinsi tunavyosikia wafanyakazi huko wanavyopiga kelele. Hasa wanapiga kelele kutokana na ajira, kazi wanaofanya, wanafanya kazi ngumu. Tuseme kwamba yani wanachoka, afu mshahara wenyewe mdogo mno. Kwa hiyo mshahara unakuta unalipwa shilingi 15,000. Mtu ni fundi. Mimi niliingia hapa kama mason. Unaona, niliingia kama mason, baadaye nikawa nimeingia kwenye upande kwa sababu nilikuwa najua fani ya fixer kwenye nondo, nikaingia kwenye nondo. Kwa walioko hapa tuko kuna welder, kuna mason, unaona hapa kuna fixer, lakini ukimwambia kwamba bana naomba unipandishie mshahara kutokana na kazi ninayoifanya, yani hapo mtagombana, yani mtagombana kweli kweli. Lakini sasa unajikuta mimi naenda kulipwa mshahara tunalingana pamoja na mtu ambaye hana fani yoyote.
Mikataba sio mizuri. Ina maana ile mikataba ndio inatubana sisi, kuna haki hatupewi kutokana na ule mkataba. Hata kama ukienda kulalamika, unakuta vile vifungu ambavyo unasomewa katika ule mkataba vinakubana kutokana na ule mkataba sio sawa. Sio, ina maana mkataba ule umeandikwa ni mkataba maalum, hauoneshi kwamba unafanya kazi labda miezi 3 au mkataba miezi 6, umeandika mkataba maalum, haueleweki. Alafu cha pili, mishahara ni midogo sana. Unakuta kama hapa tunafanya kazi katika mazingira hatari, kama hapa tunafanya kazi majini, lakini hapa unakuta unalipwa shilingi 12,500, hela ambayo ni ndogo sana. Unaona. Alafu kingine, wakati mwingine tunashindwa kuelewana lugha na mabosi wetu, kwa sababu unakuta wanakuja watu ambao hawajui lugha. Mtu anaongea Kichina tu, Kiingereza hajui wala Kiswahili hajui. Kwa hiyo inakuwa ni tatizo.
Potential ya Watanzania katika taifa letu ni kubwa sana, tusijidharau hata kidogo. Sina hakika ni percent gani ya kazi inayofanyika hapa wanafanya wazalendo, lakini naamini kwamba ni percent kubwa. Contribution ya wazalendo ni kubwa sana, na napenda kutoa wito kwa wale wanaoshiriki katika mradi huu, Engineer Majuto, Engineer Benjamin, TANROADS acting manager, isiishie hapa tu. We can organize mikutano ya wahandisi ili wahandisi wote katika taifa tuweze kupata huo utaalamu, angalau kuwa inspired, tuwe inspired kwamba we can do great things.
Mpaka sasa tumeshafanya zaidi ya nguzo 160 na ndio kazi kubwa inayoendelea sasa hivi usiku na mchana, na tunatarajia kufanya kazi hii kumaliza kwa wakati, kwa maana mpaka 2024 Februari tuwe tumeshakabidhi hili daraja na wananchi waweze kulitumia kurahisisha usafiri badala ya kuwa na kero ya kusubiri masaa mawili mpaka matatu kwenye feri hii. Mradi mpaka sasa uko asilimia 29.64.
Mwanzoni tulikuwa tunavuka kwa kivuko kwa kutumia dakika 45, lakini baada ya hili daraja kukamilika tutatumia dakika 4 tu kutoka ng'ambo kwenda ng'ambo ya pili na kuunganisha nchi zingine na mikoa mingine ya kanda ya Ziwa.